Kale. Kwa hiyo mambo yote yanaenda kisayansi, yanaenda kisayansi.
Science.
Wengine wanaiga, wengine wanaiga, wengine wanaiga mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji tunaofanya tunaangalia hatua kwa hatua, lazima uende kwenye planning, do checking, action. Yaani unachukua, unabuni, unatenda, kabla ya kutenda unacheki kama unafanyaje, ukichukua hatua. Hii ndio Simba Sports Club. Simba oye! Simba oye!
Nyie ndo wakubwa Afrika kushinda wenzenu.
Sisi ndio. Ndio. Sasa rudia swali lako.
Ukubwa wenu wa michuano ya CAF Champions League hapa Tanzania ni ufananisha au mnaufananisha na nani? Ama nyie ndo nyie?
Ukisema Tanzania utakosea, ukisema Afrika Mashariki utakosea. Yaani hii sisi katika ubora wa Afrika tunaimega ile Afrika, sisi tuko juu zaidi, ile 10% ile iko juu, wengine watafuata huko chini. Kwa hiyo ukubwa wetu Tanzania, hakuna klabu yoyote hapa Tanzania yenye ukubwa kuliko sisi. Kwa hiyo, ila nikwambie kitu, watoto waliozaliwa jana, watoto waliozaliwa jana mpaka wamezimia kuona ushindi tu wa goli 4, leo 6, angekufa angekuwa pande huu. Hebu nendeni mkamwangalie kama hajafa, maana hili ni goli 6 sio 4.
Mnamtaka nani sasa kwenye hatua ya robo finali ama yoyote?
Yoyote yule, yoyote, yoyote, yoyote tunamtaka, yoyote tunamtaka.
Hata Mamelodi.
Mwambie rafiki yetu, mwambie rafiki yetu, mwambie rafiki yetu Al Ahly, mwaka huu yeye hachukui ubingwa. Mwambie Al Ahly, waambie Mamelodi, waambie wote, mpaka Yanga nenda kawaambie wewe klabuni unapita.
Yanga naye anasema anataka ubingwa.
Ubingwa huu wa bara, ubingwa wa bara au wa kafu?
Kafu anautaka ambao nyie mpo wakafu ambao nyie leo mmeshinda 6.
Okay, sisi ukubwa wetu tumeonyesha leo. Kwa maana hiyo ninapokuambia kama sisi tunachukua ubingwa, sawa, tunaanza na kuonyesha vitendo. Watu wamepiga goli 4 tu hapa, basi nchi nzima wakazima simu.
Wakazimia,
Na wengine kama hivyo nilivyokuambia. Sasa tunachokuambia ni kwamba mwaka huu tumejiandaa vizuri, tunachukua klabu bingwa barani Afrika. Hawa wanaoongea hao labda wawe washindi 4. Wanaoongea hivyo labda wawe washindi 4.
Yanga
Hao Yanga lazima tuwataje Yanga.
wapaka bleach. Sisi tunapaka mkono.
Alafu nikwambie mwandishi wa habari, leo wewe unaambiwa vaa msuli. Je, ndani tunakagua una kitu gani? Tunaangalia mambo mengine. Eti leo piga bleach, kesho mtapiwa togeni, wekeni eleni. Alafu kuna jamani, kuna mambo mengine hapa hayafai kuongea. Kuna shanga wengine wanavaa samani mama zetu, lakini sasa wewe ukiwaambia leo tuvae shanga, mtavaa jamani? Sio vizuri. Ila tunachozungumza ni kwamba lazima tuende kwenye protocol. Tuende kwenye protokale za mpira. Leo sisi tungevaa nini leo? Tungeamua kuvaa tungevaa nini? Hatuna haja rasa, hatuna haja nini, tunakuja vile vile tulivyo. Lakini kwenye klabu bingwa nitawaasa wote wapenzi wa Simba, wote wapenzi wa Simba, kila mwenye chochote chenye nyekundu, chekundu na nyeupe tuje nacho, basi nicho tu.
Shukrani.
Asante.
Kwa hiyo yule Chama yule ndio Chama sasa miaka 17, Pacome na miaka 36. Huwezi ukamfananisha Chama na Pacome.
Alafu kaka, kitu kingine ni kwamba wanasema Simba mbovu. Turudi kwenye statistics. Simba inamaliza ligi na pointi ngapi? Yanga wana pointi ngapi? Yanga wana pointi 8, Simba tuna pointi 9. Nani mbovu nani mzuri? Haya, sisi tumempiga mtu 6 na hii tunafanya muendelezo. Tulishampiga Oloya, tumepiga. Hauji kuona tunapiga piga kelele za sisi wazoefu kwenye hivi.
Tuna historia kwenye CAF.
Hapo GB 64. Nusu finali tuione Simba ikipita hatua hiyo.
Nusu finali mwaka huu lazima tuende, sisi tuna Benchika. Tuna kocha wa makombe Benchika huwa lazima amalize mashindano. Alafu Yanga walikuwa wanatamba, oh, sisi ndio timu iliyofunga magoli mengi. Mpaka sasa hivi sisi tuna magoli 9. Umeelewa? Tuna magoli 9 na tuna pointi 9. Wao wana pointi 8, wana goli 9. Alafu wao ndio timu, yani katika timu zilizo vipi mjomba?
Wamepiga shoot on target ngapi?
Ongea basi wewe.
Wauliza wamepiga shoot on target ngapi wale Galaxy leo? Hata moja hakuna. Ukiangalia mechi na Azam shoot on target haipo. Mtu ndio kocha anajua kukaba na kufunga.
Umeelewa? Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika timu zilizofuzu, Yanga peke yake ndio timu ambayo imevunja rekodi, imefungwa magoli mengi kuliko timu zote.
Ndio. Mara ya mwisho kufuzu robo finali mlimpiga Horoya 7. Leo 6.
Hii ndio kawaida yetu sisi Simba. Sawa, msimu uliokwisha AS Vita alikula 4. Msimu uliokwisha AS Vita alikula 2-1. Kwa hiyo sisi ni vitu vya kawaida kwetu. Yaani swala la kuvunja rekodi, Simba ndio timu pekee kwa msimu huu. Msimu wa mwaka jana tulivunja rekodi ya goli 7. Msimu wa mwaka huu ndio timu iliyofunga goli 6. Hakuna timu nyingine.
Watu wanadai kwamba Chama ajengewe sanamu.
Sasa mnafanya fujo. Ha? Unasema
Watu wanadai kwamba Chama ajengewe sanamu.
Chama ni mchezaji wa kujengewa sanamu ndani ya Simba, na Chama yuko ndani ya Simba daima dumu. Chama atacheza hata akiwa na mkongoja. Chama atabakia kuwa Chama. Pacome ni sawasawa na mapupu, Chama ni sawasawa na maini. Kwa hiyo maini na mapupu vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Maini kilo shilingi 15,000, mapupu pupu zima la ng'ombe lile unalipata kwa shilingi 5,000, ndio sawasawa na Pacome. Huwezi ukamfananisha na Chama.
Lakini Chama msimu huu mkataba wake unaenda kufikia tamati.
Chama kashaongeza miaka mitatu mingine.
Wapinzani wenu wanahusishwa naye.
Wauli wana hela hiyo. Chama anamilikiwa na bosi mwenye hela nyingi. Barani Afrika anashika nafasi ya 12, East Africa nafasi ya kwanza, Tanzania wa kwanza. Afrika kwa matajiri vijana yeye ndo namba 1. Sasa yule GSM hata kwenye 10 bora kwenye nani hayumo. Tanzania hii hayumo. Ana shilingi ngapi anaweza kumiliki Chama? Chama ni mchezaji anayemilikiwa kwa hela. Yule Chama anamilikiwa na mabosi wenye hela. Simba ni timu yenye bosi yenye hela. Mo Dewji. Na ndio maana juzi hapa wameeneza propaganda. Oh, Mo si anaongea hichi anaongea hichi. Si hatuangalii hilo. Tunachoangalia Simba na Mo, Mo na Simba.
Wanasemaje?
Wanasema nimkumbushe. Sasa nyamazeni basi. Wanaambia niwakumbushe kwamba Ally Kamwe sisi goli 6 hatusimii. Yeye goli 4 amesimia, hii tayari ishaongea. Yule ni msemaji mdogo mdogo. Sasa muangalie msemaji lenyewe original la CAF kama litaanguka au litazimia. Sisi kwetu ni kawaida kufunga nyingi kawaida, kwenda robo finali kawaida. Wanakuambia sisi ndio timu ya kwanza kufuzu tukiwa na mechi moja. Simba mwaka jana tumefuzu tukiwa na mechi moja, tunaenda na Raja Casablanca. Mwaka 21 22 Simba tunafuzu mechi 4, tuna mechi 2 mkononi. Kwa hiyo hakuna rekodi watakaoifanya waje kuipiku Simba. Simba tushaika rekodi nyingi. Wapiku na hii goli 6 hazijawahi kufanya nini? Hazijawahi kutokea. Na Ahmed Ally mzima anacheka anafurahi, na sasa hivi anahojiwa hapa.
Ahmed Ally hajakimbizwa.
Baba wa mpira nchi hii. Kwa hiyo wao wanatakiwa wajifunze kutoka kwetu sisi. Sisi ndio mpira wetu. Hata nusu finali, timu ya kwanza kuingia nusu finali ni Simba Sports Club na sio timu nyingine.
Tokale. Kwa hiyo mambo yote yanaenda kisayansi. Yanaenda kisayansi. Wengine wanaiga. Wengine wanaiga, wengine wanaiga mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji tunaofanya tunaangalia hatua kwa hatua. Lazima uende kwenye planning, do, checking, action. Yaani unachukua, unabuni, unatenda. Kabla ya kutenda unacheki kama unafanyaje. Ukichukua hatua, hii ndio Simba Sports Club. Simba oye! Simba oye!
Nyie ndo wakubwa Afrika kushinda wenzenu.
Sisi ndo
Ndio.